Kuandikisha hiyo kazi. Hiyo kazi ilituchukua wiki 3. Nyinyi chiefs, these great people, mjipigie makofi. In 3 months, what was supposed to cost us billions of shillings was accomplished by chiefs and their assistants without spending a coin. Hiyo ndio ilikuwa kazi yetu ya kwanza. Leo tuko na data ya wakulima milioni 7.1. Tunajua mkulima wa chai, tunajua mkulima wa kahawa, tunajua mkulima wa maziwa, tunajua mfugaji, tunajua mkulima ule mwingine, na ndio ikakuwa rahisi sisi kuendesha mipango ya serikali na policy ya serikali. So that was my first assignment. Assignment number 2. Mnajua kulikuwa na watu wengi, bei ya unga ilikuwa imefika 240 before the elections. Ilikuwa namna hiyo, 240, 250. Mimi nimekuja kwa ofisi, watu wakaanza kwenda kwa barabara, sufuria kichwa. Iko shida gani? Unga imefika 240. Sasa nikawauliza, si hii unga ilikuwa 240 before I was elected? Sasa mbona imekuwa ni shida yangu? Lakini nikawaambia, we cannot subsidize consumption anymore. Let us subsidize production. Tukaweka mpango, kila mkulima, si nyinyi ni wakulima? Mimi nataka niwaulize, kuna mkulima anaweza kwenda kununua mbolea leo pale kwa cereal board bila ya kuandika, bila ya voucher? Si kila mtu anaenda na voucher? Yes. So we are now distributing fertilizer, and because you yourself assisted us in doing it, now fertilizer is being distributed on a voucher. Wewe unaenda, inajulikana, chief alivalidate kusema huyu mtu ako na eka 5, huyo mwingine ako na eka 2, ule mwingine ako na eka 10. Unapatiwa mbolea ya eka 10, ule mwingine anapatiwa eka 5, ule mwingine anapatiwa hivyo hivyo. Na nikasema ile bei ilikuwa karibu shilingi 6,000, 7,000 ya mbolea, nikaweka pesa ya serikali kusubsidize. Sasa mbolea ni 2,500 across the country. Ni kweli ama si kweli? Si namna hiyo? Si nyinyi ndio mko mashinani pale? Jambo la tatu, nimewaambia registration ya farmers so that we have data. Number 2, subsidize production. Number 3, tufukuze wakora, cartels na brokers. Walikuwa wamejaa kila mahali. Brokers walikuwa wamejaa kwa kahawa. Unakuta mtu mmoja yeye ni farmer, yeye ni broker, yeye ni miller, na ndiye ananunua kahawa hapa Nairobi Coffee Exchange. So anakandamiza wale watu wengine wote. So tukasema hapana, leseni inapatiwa. Kama wewe ni mkulima, endelea. Kama wewe ni miller, tutakupatia leseni ya miller. Kama wewe ni broker, unakupatia leseni ya broker. Kama wewe ni mtu ya kununua Coffee Exchange, tutakupatia leseni ya pale. Tukaenda, hawa watu walikuwa wanatuibia mbolea hapa. Ile digitization, it is no longer possible for you to walk into a shop na kununua mbolea. You must be registered as a farmer. Wale wengine, wale mnatoka Western, nyinyi mnajua matatizo tulikuwa naye ya sukari. Wale watu wa sukari walikuwa huko wajeuri. Kulikuwa na watu pale walikuwa ndio kusema huwezi kupata leseni, huwezi kufanya nini, huwezi kufanya nini. Wao ndio wamekandamiza the whole place. Mpaka ikafika hata siku moja nikafika Kakamega nikakuta hii watu wameleta kisirani mingi. Mpaka nikawaambia mambo ni mangapi? Ama hamkusikia? Niliwaambia mambo. Kwa sababu sasa ningefanya nini kama wameleta kisirani? Leo, let me tell you good people, leo what is the difference today? Watu saa zingine hawataki kusema ukweli. Ile unga ilikuwa 250, Saa hii iko 130, 120, hata sehemu nyingine 100. Ni kweli ama si kweli? That is the truth. That is the truth. Ile kahawa ilikuwa shilingi 70 kwa kilo moja, kwa mapenzi ya Mungu sasa ni 120, 130, 140, 150. Ni kweli ama si kweli? Ile mambo ilikuwa imekwama ya sukari kule na mabrokers na macartels. Leo kilimo ya sukari, number one, tumeongeza production. In 2022 tulikuwa na 500,000 metric tons. Last year tulikuwa tumefikisha 815,000 metric tons. Sasa tumelete professional managers, private sector people wa kuendesha kampuni ya Mumias, kampuni ya Nzoia, kampuni ya Chemelil, kampuni ya Muhoroni, kampuni ya Sony. Wale wakulima walikuwa wanangojea miezi 6 walipwe mazao yao. Wale wafanyikazi wa hizo kampuni, serikali tulikuwa tunatafuta pesa ya kwenda kuwalipa. Tangu tufanye hiyo kazi, hakuna shilingi ya serikali nimepeleka tena kulipa wakulima ama kulipa wafanyikazi. Leo wakulima wanalipwa every 1 or 2 weeks. Zamani walikuwa wanangojea 6 months. Watu wenye wanatoka Western Kenya wako hapa. Mumias wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? Sony wanalipa baada ya siku ngapi? 1 week. Si ndio? So I want to tell you, by God willing, in the next 3 years, hii sukari imekuwa ikitusumbua miaka hii yote for 40 years. Tunaagiza sukari kwa meza, tunaagiza sukari wapi, tunaagiza sukari wapi. God willing, kwa ile reforms tumefanya kwa hiyo sekta, Kenya in 3 years will be a net exporter of sugar. In 3 years. Saa hii tuko na kampuni mpya, tume license another 4 new factories ya sukari, kwa sababu wananchi wameongeza sehemu, wameona hapa iko biashara. Saa hii we have another 4 new sugar mills. Pale Soit karibu na Kilgoris, si iko sugar mill imejengwa hapo? Wale watu wanatoka pale, kuna chiefs wa kutoka huko, sinajengwa pale Angata, sinajengwa kule sijui wapi. We have another 4 new, na ni kwa sababu tumesema we must reform the agricultural sector, na nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hii serikali tuache kuagiza chakula kutoka nje. Ile mahindi tumezalisha 2022 tulikuwa na 44 million bags. Last year tulikuwa na 67 million bags. This year, kwa mapenzi ya Mungu, tunakadiria 75 million bags this year. Tumepunguza ile sukari tulikuwa tunaagiza by 70%. Tumepunguza mahindi tulikuwa tumeagiza by 70%. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba hatutatumia pesa ya Kenya tena kuagiza chakula kutoka nje. Nyinyi mnasikia? Tumekuwa tukitumia bilioni 500, 500 billion shillings every year to import food. Tuna import mchele, tuna import sukari, tuna import mahindi, tuna import ngano, edible oil, sijui nini. Plan yetu ni kwamba we must reduce that to zero. Na badala ya kuimport, we need to export. And that is the plan we must have. Nyinyi mnanielewa? And we are on course. Na nitawaeleza the next plan. Jambo la tatu, Tulikuwa na maneno ya masomo. Nyinyi ni wazazi vile vile. Tulikuwa na shida ya CBC. Wazazi wanasema pamoja na nyinyi, oh, tunafanyishwa sijui, tunaambiwa tengeneza gari usiku, tunaambiwa sijui fanya nini, tunaambiwa sijui fanya nini, ama namna gani? Si maneno yalikuwa mingi. Tukawa na shortage ya walimu documented. Tulikuwa na shortage ya walimu 116,000. Tukawa na shida ya madarasa, na tukawa na shida kubwa sana ya mauniversity ambayo hayakuwa na pesa ya kutosha kusomesha. Hata kulipa wale lecturers ilikuwa kazi ngumu, kulipa suppliers ilikuwa kazi ngumu, hata kulipa ile ushuru walikuwa wamesahau kwa sababu there was no money. So wakati nimefika hapa nikatengeneza jopo ambayo ilikuwa inaitwa Presidential Working Party, nikatafuta Professor Munavu na wengine wakaketi chini, tukapanga hiyo maneno. Sasa I can confidently tell you, number one, ile CBC ilikuwa na kombo kombo, tumeweka straight. Sasa walimu wanajua nini ya kufanya, wanafunzi wanajua nini ya kufanya, wazazi wanajua nini ya kufanya. Number one. Number two, shortage ya walimu, tulikuwa na walimu shortage ya 116,000. Kufikia hii December, this December, tutakuwa tumeajiri walimu 100,000. Kufikia hii December. 76,000 tayari wako, 24,000 tunaajiri hii December. Nyinyi mnanielewa? Kama kuna watu wamekuwa viongozi wa KNUT kati yenu ama KUPPET, kawaida serikali inaajiri watu 5,000, walimu 5,000 kila mwaka. All the years, every administration, 5,000 teachers every year, which means in 5 years una hire walimu 25,000. I have hired 100,000 teachers in 3 years. Why? Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Kwa sababu elimu ndio inatuletea usawa. Kwa sababu ile asset kubwa tuko nayo kama taifa ni asset ya human capital. Na huwezi kufanya hiyo human capital bila kuwa na elimu ya sawasawa. Tumeongeza budget ya mambo ya elimu in the last 3 years from 500 billion shillings to 702 billion shillings this year. Waziri wa elimu yuko hapa. Huyo Ogamba yuko hapa. Ako na statistics. Kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tumelete new funding model ambaye sasa we are not targeting the institution. We are assessing every learner, every student, their merit and their ability. So wale watoto wa kutoka jamii ya chini, ili wasikose nafasi kwa TVET na university, tumesema hawa tutawapatia scholarship na tutawapatia loan ya up to 90%. So that kulipa wanalipa shilingi 10,000, 15,000 kwa mwaka mmoja kusoma university. Nyinyi mnanielewa? So we have sorted out the education sector. Number one, tumelainisha CBC. Number two, tumeajiri walimu. Number three, tumejenga madarasa 23,000. Na number four, tumeweka new funding model ambayo imetulazimisha tuwe na budget ya karibu bilioni 700 because we must make sure every child in Kenya wanapata nafasi ya kusoma. Unajua saa zingine mimi naangalia kwa vyombo hao watu wa magazeti wanaandika oh sijui nini. I don't know whether they live in Kenya. I don't know whether they know where the education sector was in 2022. You know? How do you run an education sector? They forget that we have hired 100,000 teachers.
We have built 23,000 classrooms, we have straightened CBC, and we now have a new funding model that attends to every student in a fair, in a merited manner. That is how you sort out issues. Jambo la nne. Si nilimwambia nyinyi mlikuwa na maneno. Si nilimwambia hata mimi niko na maneno. And I am talking to you as leaders. Kwa sababu hii nchi ni yetu sisi zote. Na lazima tukubaliane vile hii nchi itasonga mbele. Ama namna gani, my friends? Yes. Yes. Mambo ya afya. Tulikubaliana ya kwamba hii mambo ya afya ni ya muhimu. Watu wengi wanakufa kwa sababu hawawezi kupata madawa. Kuna watu wengi wanakufa nyumbani kwa sababu hawataki kwenda hospitali, kwa sababu hawajui watalipa namna gani. Mtu anahangaika hapo, anangojea, anangojea, anakufa. Wengine wanaenda hospitali, bili inakuja 100,000, 500, wanauza ng'ombe, wanauza mbuzi, wanauza shamba, wanaingia kwa umaskini. Nikasema ya kwamba lazima tubadilishe mfumo wa mambo ya afya Kenya. And I made a commitment ya kwamba tutabadilisha. Shida ilikuwa wapi? Number one, sheria ilikuwa haitoshi. Number two, tulikuwa na wizi ya kupindukia kule kwa NHIF. Number three, facilities haikukuwa na equipment ya kutosha. So what have we done? Ile sheria moja ya NSSF, NHIF, tumereplace na sheria tano. 5 new pieces of legislation. 4 tayari zimepita bunge, moja inakamilika bunge. Number 2, tumereplace ile NHIF ambayo ilikuwa inasemekana lazima ukue unafanya kazi, lazima uwe na pesa ya kulipa. Tumereplace na SHA ambaye tumesema kila mwananchi wa Kenya asajiliwe kwa SHA. Shida kubwa ya mahospitali yetu, hakuna equipment. I can now confidently tell you, tumeketi chini na county governments, tumetafuta an innovative mechanism. We now have equipment for 200 billion shillings ambayo inaenda kwa mahospitali zetu under a program called Fee for Service. Tulikuwa na shida kubwa ya madawa. Hata nyinyi kama viongozi mnajua, wananchi wakienda wanaambiwa hakuna nini? Hakuna dawa. We are sorting out that problem. I have already given instructions to the Ministry of Health. Fill rate ilikuwa 48%. Sasa tumefikisha 70%. By this December 90%. Kufikia mwezi wa tatu, mwezi wa nne tutakuwa tumefikisha 100%. Yaani kila hospitali itakuwa na madawa ya kutosha. Ninyi mnanielewa? Leo na mimi nataka mnisaidie. Kila mwananchi akienda kwa ile outpatient, sio ati mahali ya kwenda kulala hospitali. Mtu ameenda ako na homa, ako na malaria, tumbo sijui nini, mgongo sijui nini, ameenda pale kwa hospitali. Kwa sasa kila mwananchi ambaye anaenda kwa hospitali yeyote, hospitali ya dispensary, health center, level 4 hiyo ya chini, iwe ni ya private, iwe ni ya public, sasa hakuna kulipa. Bora umejiandikisha kwa SHA. Unajiandikisha kwa SHA, unaenda pale, unatibiwa, unapatiwa dawa, unadungwa sindano, unaenda nyumbani. Sisi kama serikali tunalipa. Mimi nataka mnisaidie jameni, si nyinyi ndio viongozi mashinani? Kama kuna hospitali yeyote ya serikali ama ya mission ama ya private, mwananchi mwenye amejiandikisha kwa SHA akienda pale kwa ile matibabu ya outpatient na ako na nini ya SHA, mwananchi akilipishwa, Wewe kama chief, chukua hatua, peleka hiyo hospitali kwa polisi. Yes. Kwa sababu tuko na mahospitali matapeli, wanalipisha mwananchi alafu wanaitisha pesa kama serikali. So wanapata malipo mara ngapi? Unaona vile ukora iko hapo katikati? We must stop them.